Moja ya kitu kilichotrend kutoka kwako Brother Max ni kuhusiana na kusema haupendi wanawake wanaombaomba hela. Ile kauli ilienda sana, baadhi ya watu, baadhi ya wanawake sio ya watu, walikuwa attack sana, sema bwana, kwa kauli hii huende kawa kauli ambayo unahimiza labda wanaume wengine wasitimize majukumu yao anapokuwa na mwanamke. To prove wrong zaidi kuhusiana ile kauli yako Brother Max.
Wewe unapenda wanawake wanaombaomba hela? Tujibu kwanza hapo. Akipiga simu, naomba 400,000 baby, naomba 800,000, naomba 2,000,000. Huyu mwanamke anafanya nini? Na huyu mwanaume anafanya kazi gani? Kwamba nikiwa na uwezo wa kuwa nampa huyu mwanamke hela kila wakati, maana yake nina hata amri ya kumfanyia ninavyotaka. Hawezi kuniendesha, hawezi kunifanya chochote. Huyu ni chombo. Ni sawa na hotelini ukienda umenunua wali nyama, mhudumu hawezi kukupangia uuleje ule wali, si ndio? Hawezi kuambia bana leo huu hapa unaula kwa mkono. Nakula ninavyotaka, si nimelipia. Sasa mimi hoja yangu ilikuwa ni kwamba tumpe mwanamke mwamko wa kuwa na freedom ya kiuchumi, kwamba ukiwa na vyako kuna raha. Na sikusema kwamba wanaume wasiwape wanawake hela. Kumsupport mwanamke au mtu ambaye kwenye mahusiano, hata wewe kuwa supported na mwanamke ni jambo la busara sana. Lakini ile hulka ya kuwa tu mtu amekaa tu anaombaomba hela kila dakika, sidhani kama ni kitu kizuri. Ndicho nilichozungumza mimi. Yeah.
Lakini wao wanaamini ni jukumu la mwanaume kumpa mwanamke pesa.
Sidhani kama ndivyo ilivyo. Ni jukumu la mwanamume na kwa sababu leo nikivunjika miguu, leo nisipoweza kutafuta hizi hela, sitabidi uondoke ukatafute mwanaume mwingine anayekupa hela, si ndio? Lakini kama wewe mwanamke tayari una rhythm ya kuweza kutafuta pamoja na mimi, una miradi yako na kusaidia inakuwa, maana yake sisi wawili tuna fedha. Ukikwama nitakusaidia, nikikwama utanisaidia. That's the whole point. Yeah.
Na kwa nini lakini unahisi swala la pesa kwenye mahusiano ndio limekuwa chanzo kikubwa sana, ukiachia mbali kusalitiana, lakini fedha ni chanzo kikubwa sana. Wengine wanasema mapenzi bila pesa hayawezi kwenda.
Well, nafikiri tumeweka tu na hasa mijini, yani kwenye maeneo ya mjini, tumemfanya msichana kama chombo, kama simu, kama nguo. Unamtungua, unanunua unavyotaka, na hatujawapa hata wao mwamko wa kusema haya sio maisha. Mimi siwezi kuwa nanunulika. Mimi ni binadamu, napaswa kutafuta vyangu, napaswa kuwa na heshima yangu. Na wanaume wanawaheshimu sana wanawake wenye vyao. Sana tu. Yaani sio mwanamke mwenye vyake sio kirahisi rahisi tu unamchukua unaenda unajifanyia unachotaka. Hapana. Anafanya mambo kwa utashi wake. Hayuko chini ya sheria ya mtu. Yes.
Una urafiki zaidi ya miaka 10 na Madam Wema Sepetu. Moja andiko lako uliandika ukasema watu wanawish wewe na Wema Sepetu kwa kwenye mahusiano ni swala ambalo haliwezekani. Kwa nini watu wanahisi sana wewe wanatamani uwe kwenye mahusiano na Wema Sepetu?
Nafikiri ni chemistry na watu wengi wamekuwa wakidhania hivyo, lakini Wema ni rafiki yangu. Nilimfahamiana Wema miaka mingi sana na tumeendelea kuwa marafiki forever. Like hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. Sisi ni marafiki. Yeah.
Urafiki wenu mkubwa hasa unaunganishwa na nini ukiachilia mbali kwenye filamu moja ambazo mmecheza na vitu kama hivyo?
Tuna rhythm na chemistry nzuri sana kama marafiki. Yaani sana sana sana. Kwa hiyo hatuwezi kuvuka huo mpaka tukaenda kuwa wapenzi. Yeah.
Hauti na urafiki wako kwa aina yoyote?
No. Yuko mtu ambaye yuko na jinsia tofauti, mnakuwa marafiki, ni marafiki kwa maana ya kwamba ni marafiki, sio wapenzi. Au wewe huna mtu wa hivyo?
Wanaamini kwamba star kwa star akiwa na urafiki na mwanamke au mwanamke akiwa na urafiki uliopitiliza na mwanaume, kuna vitu vinatengenezwa.
Watasubiri sana. Sivyo tulivyo na Wema. Ni washikaji tu yani. Yeah.
Fun fact kuhusiana na Wema Sepetu ambacho sisi hatukifahamu ni kipi?
Ana moyo wa huruma sana. Sana sana sana. Yaani Wema ana 500 atakupa wewe 400, abaki na 100. Wema yuko radhi wewe ule alale njaa. Ndivyo alivyo. Na watu wengi wamekuwa wakitake advantage hiyo, kwamba Wema ni mtu ambaye anaishi, wanamtafsiri vibaya, lakini anaishi kama jina lake. Ana moyo wa huruma wa pekee sana. Yeah.
Umekuwa unahusika kwenye baadhi ya kumshauri baadhi ya vitu, mambo yake au ya kwake ya kwake, yako ya kwako, mnakutana tu kwenye urafiki wenu.
Tunaongea mambo mengi sana na tunapanga mambo mengi sana. Kwa hiyo tunakutana kwenye urafiki, lakini pia tunaongea mambo ya kikazi as well. Yeah.
Sasa hivi anadate na nani jamaa?
I don't know. Sijui.
Okay. Mara mwisho ilikuwa meneja wa Hamisa Mobetto kwenye upande wa branding. Unaonaje branding ya Hamisa Mobetto baada ya kutoka kuwa naye na sasa hivi anavyoendelea na maisha zake?
Imekuwa sana. She's going very big. Yeah. She's doing very well. Yeah.
Unaendelea kumfuatilia ho?
I see her. Namuona.
Napenda labda umshauri nini kwenye mishe zake ambazo fanya kwa siku zijazo?
Anaendelea vizuri. Kwa hiyo I keep focusing na mambo anayofanya, anaenda mbali zaidi. Yeah.
Kwenye issue ya mahusiano yake anatajwa sana kwenye mahusiano na mtu kama Rick Ross. Kama ulikuwa mmoja meneja yake, na una comment gani kuhusiana na hilo?
Siyajui hayo kwa kweli.
Hujaona hata mitandaoni?
Ninaona lakini siwezi kuthibitisha mambo nisiyoyajua.